Sasa ni zamu ya Cheed kutoka Konde Gang. Unafahamu Julai 20 alitangaza ama alitoa jina rasmi la EP yake, ambapo aliposti ili cover limeandikwa Endless Love, alafu kwenye caption Cheed akaandika Endless Love, akasema ndio jina la EP yangu ya kwanza. Thanks kwa wote mlioshiriki kukamilisha hili. Thanks to my management. Alafu hapa akaitagi Konde Gang. Asanteni mashabiki. Hiyo ilikuwa ni Julai 20 ambapo Cheed alishare na sisi kutuambia EP yake ya kwanza itaitwa jina gani. Ameipa jina la Endless Love. Sasa final ametangaza tarehe rasmi ya kuiachia EP yake. Of course kuanzia hiyo Julai 20 watu walikuwa wakijiuliza pengine EP ya Cheed itatoka lini, itakuwa na ngoma ngapi, lakini ametupa tu kidokezo kwamba tarehe 12 ya mwezi wa 8 ndio tarehe ambayo Cheed anakwenda kuiachia EP yake ya kwanza, na ameposti habari hii alafu akaandika hapa chini kwamba Endless Love EP will be out tarehe 12 Agosti mwaka huu, no bad songs, kwamba kwenye EP yake hakuna ngoma mbaya. Nimeona mashabiki pia wamekuja hapa yes ku comment kwa taarifa hii, kwa sababu bila shaka wengi sana wanahamu ya kusikia EP ya Cheed itakuwaje, itakuwa na ngoma ngapi, kuna kolabo ngapi humo ndani. Kwa hiyo tarehe 12 ya mwezi wa 8 ndio tarehe ambayo Cheed anakwenda kuachia EP yake ya kwanza Endless Love EP. Bila shaka itakuwa na mikwaju ya kutosha, na mwenyewe pia hapa amesisitiza kwamba hakuna ngoma mbaya katika EP yake. Kwa hiyo tunasubiria tuweze kuona EP ya Cheed itakuwa na utamu gani humo ndani, na bila shaka tutaenjoy sana. Niambie wewe una mtazamo gani kwa hiki ambacho pengine Cheed ameshare na sisi hapa kuachia EP yake tarehe 12, lakini pia labda unatamani kumsikia msanii gani akiwa kwenye EP hii, yani kimaanisha msanii ambaye ameshirikishwa kwenye EP ya Cheed, ungetamani pengine kumsikia msanii gani? Tuambie maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.